Masanja Television, we do gospel.
Nam, nikukaribishe tena kwenye Nilipotoka ya Masanja Television. Jina langu naitwa Maurice Mung'onda, sehemu pekee ambapo unapata story mbalimbali kuhusiana na watu mashuhuri ama watu mbalimbali ambao kimsingi wana historia kubwa kwenye maisha, wametoka mahali fulani kwenda mahali pengine ambapo Mungu aliweza kuwavusha kwa namna moja ama nyingine. Na leo nimekuletea mtu ambaye kimsingi ana historia ya kutisha na kubwa sana ambayo inaweza kukufundisha kwa namna moja ama nyingine. Namzungumzia Bwana Omar Abdallah ambaye kwa sasa anafahamika kwa jina la Dastan Simon huyu ambaye kimsingi alitokea huko kama ustadh, lakini sasa amempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Niko naye hapa kuweza kuzungumza mawili matatu, sana sana kuweza kujua alikotoka yeye ni wapi, ana historia gani ambayo kimsingi inaweza kukukuta wewe unayetufuatilia moja kwa moja kutokea hapo hapo ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, katika kiganja chako cha mkononi, yani Masanja TV kunako YouTube channel yetu unatupata hivyo, lakini unaweza kutupata pia katika Instagram account yetu kama Masanja__TV, bila kusahau Facebook tunatumia Masanja TV. Usisahau jamani kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube. Maurice Mung'onda ndiyo jina langu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama. Karibu sana, na unajisikiaje kufika katika studio za Masanja TV kwa siku ya kwanza leo?
Mimi najisikia amani, tunajisikia furaha kwa mara ya kwanza kufika katika Masanja TV. Kiukweli nimebarikiwa sana kuingia katika maeneo haya. Mbarikiwe sana na nyinyi kwa kazi njema ya Bwana.
Naam, karibu sana katika studio hizi, na moja kwa moja yuko Mtanzania ambaye anataka kujua katika ulipotoka, katika kipindi hiki cha Nilipotoka, wewe ulipotoka ni wapi? Unaweza kutupa historia yako, ulikuwa nani na kwa nini leo uko hapa? Kwa kifupi nataka tujue Omari ni nani, nataka tujue pia Bwana Simon ni mtu wa namna gani kwa sasa.
Okay, mimi bwana, jina langu la kwanza kabisa ambalo nilipewa mwanzoni ilikuwa naitwa Muyombo. Jina la Omari limekuja baada ya kuwa na umri wa miaka 7. Jina langu la kwanza kabisa nilokuwa nimepewa na wazazi wangu ni Muyombo. Na jina la Muyombo maana yake ni nyoka. Ili jina la Muyombo si kwamba nimepewa mimi tu, hata ndugu zangu wengine baadhi yao majina yapo majina ya kimila kama hivyo. Kuna Muyombo yupo kakangu ambaye ananifuata anaitwa Mtondoo. Kwa hiyo yani tuna majina ambayo kidogo yapo ya kimila fulani. Jina la Omari nililipata baada ya kusoma Qurani. Nilisoma sana Qurani na nilipomaliza msahafu, nilisoma na vitabu vingine, si Qurani tu kwamba msahafu tu. Nilisoma kuna kitabu cha fikihi, tauhidi, sira, na pia nilibahatika pia kwenda khuruju fi sabilillahi, wanaita wadawati ila Allah. Ile nilienda kwa ajili ya kutangaza ni dini ya Kiislamu sehemu tofauti tofauti na kulingania watu katika hali ya kuingia kwenye Uislamu. Na katika hali hiyo ilinifikia wakati kwamba nilipo maliza kwamba nimemaliza madras, nikaona si vyema kukaa mimi na elimu bila watu wengine kujua. Pale mtaani kwetu kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Omari. Ule mzee Omari aliona mimi kunipa lile jina lake, lakini ule mzee alikuwa anaogopeka sana. Yaani ni mzee ambaye alikuwa ni mchawi, ni mzee ambaye alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana katika ule mji wetu, ambaye anakuwa anafahamika balaa. Yaani akikwambia kesho ufiki basi ufiki kweli. Yule mzee nilibahatika mimi kuniita nyumbani kwake. Nilikwenda nyumbani kwake akaniambia, na nimekuita kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kwa sababu nimependa jinsi unavyoisoma Qur'ani na nimependa jinsi unavyokariri, nimependa jinsi unavyojua tafsiri vizuri, lakini mimi kuna kitu nataka nikukabidhi. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia mimi nimesoma sana Qur'ani na isitoshe hapa nilipo ninavyokuambia nina kitabu cha uganga. Sasa kama nina kitabu cha uganga ninaomba nikukabidhi. Nikamwambia okay, sawa, haina shida. Kama kipo kule kitabu cha uganga, na mimi nilikuwa napenda ile issue ya uganga kwa sababu familia yetu wote ni waganga. Alivyoniambia kuna kitabu nataka nikukabidhi cha uganga na ni kizuri ambacho nimekisoma vizuri na nimetengeneza majini mazuri, kwa hiyo ninakupa kama vile hazina yako. Nikamwambia haina shida.
Wakati huo bado tayari ulikuwa ni ustadhi, ushakuwa ustadhi tayari.
Yeah, ustaz.
Ilikuwa ni umepata umri gani?
Ilikuwa ninapata umri wa miaka kama 25. Kwa hiyo nilikuwa natumia jina la Muyombo tangia kipindi hicho. Nilikuwa natumia jina la Muyombo, na ilipofikia wakati kwamba sasa anataka kunipa zile ishu zake za uganga, ndo akaniambia kuanzia leo utaitwa jina langu, utaitwa Omari.
Kwa hiyo jina la Omari sijalichukua kwa ndugu zangu, alinipa yeye kwamba kuanzia leo hii utaitwa jina la Omari. Nikamwambia okay sawa, na sikupi jina, tunakupa na hivi mikoba yangu yote. Na jinsi ninavyokupa tambua kwamba sitakaa muda mrefu nitakufa. Hamna mtu anayejua. Nikamwambia sasa utakufa, mbona haumwi, hauko vizuri, unakaa uko vizuri? Akasema ya, imeshafikia wakati wa kutoa hivi vitu nimpe mtu. Na katika hali ya kuchunguza kwetu usiku tumeona nyota yako inafaa kukukabidhi hivi vitu kwa sababu ni mtu muelewa sana. Nikamwambia okay, haina shida. Aliponipa akanipa na sharti moja ambalo mimi ilikuwa ni gumu lakini kwangu ilikuwa ni rahisi. Akaniambia kuanzia hii sasa hivi unapoondoka hakikisha ndani ya siku 7 ukanyage hapa nyumbani. Nikamwambia okay sawa. Na akaniambia na naweza nikafa pia usije. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi naondoka nyumbani, haijafika zile siku 7 kule akafariki. Mimi sijaruhusiwa kwenda msibani, maana alinihusia akaniambia kwamba unapokuja msibani inawezekana majini ambayo nimekupa yakawa yanarudia tena. Sasa watashangaa maiti kufumbua macho na kuanza kuwatisha watu kwa sababu hao ni majini. Kwa hiyo yakiniona tu yatatamani kurudi kwenye mwili wake ambao ilikuwepo tangia mwanzo na ikiwa nishakumilikisha wewe. Nikamwambia kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yani hata kama mtu umekufa majini yanapokuingia unaweza kufumbua macho. Akasema mimi sio kwamba ninakufa kama watu wanavyofikiria. Hapana. Mimi ninakufa lakini itakuwa bado naendelea kuishi kwenye ulimwengu mwingine na kuendelea kukupa support. Nikamwambia okay, haina shida. Kiukweli nikawa naishi katika mazingira alipofariki, mimi nikawa naendelea kuishi kama alivyonipangia kuishi. Nikaona cha msingi nikafungue madrasa. Nikaenda kwenye kijiji chengine kwa sababu pale ilikuwa niko chini ya ustazi ambaye ilikuwa inaitwa Hassan Jida. Nikasema si vyema kuwa maustazi wawili afu ikiwa sehemu nyingine hawajui Qur'ani, ni bora nikawapelekea watu wengine ujumbe wa Mungu ili ikawa ni vizuri zaidi. Nikaenda kijiji fulani wanaita Mafleta. Kile kijiji cha Mafleta nikafungua madrasa pale kubwa, nikawa na wanafunzi 390. Lakini nilikuwa na changamoto, maana kuna mzee wa mji ule alikuwa hapendi mtu yote awe na madrasa pale au watu wajue Qur'ani. Kisa mambo ya misiba. Yani anaona kwamba mtu akijua Qur'ani ataitwa kwenye misiba kuzika na mambo ya harusi, basi pesa zitakuwa zinaingia kwa yule mtu ambaye anajua Qur'ani, kwake itakuwa anakosa. Umeona? Akawa hafundishi watu hivyo, na watu wengi wa vijijini, wazee wengi hawafundishi watu Qur'ani kwa sababu ya mambo hayo. Yani kwa sababu ya pesa, si kwamba kwa sababu labda ya tamaa, labda ya nini, hapana. Mambo ya pesa, anaona kwamba akishajua basi mimi nitakosa pesa. Yule mzee aliposikia mimi nimefungua madrasa kubwa, aliniita. Alivyoniita nikaenda na wazee wawili. Kufika pale akasema, wewe unanijua vizuri? Nikamwambia mimi sikufahamu, ndio kwamba nakuona leo. Akaniambia sasa umeingia kwenye mji vibaya. Unafungua madrasa kwenye mji wa mtu. Kwa nini usije kuonana na mimi? Nikamwambia hapana, mimi nimekuja kuleta ujumbe wa Mungu, sija kuleta wewe. Akaniambia sasa sikiliza, ninachokuomba funga madrasa yako, rudi ulikotoka. Nikamwambia mimi siwezi kufunga madrasa, nitaendelea na wewe hapo utajua mwenyewe. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Akaniambia lete mkono. Nikampa mkono nikaondoka. Nilivyoondoka hajafika siku 3 akafa. Kwa hiyo inaonekana kwamba alinijaribu, kunijaribu akakuta mimi nina nguvu kubwa zaidi, akaondoka yeye. Alipoondoka ule mji ukawa hauna shehe, hauna ustazi. Ikawa mimi sasa ndio Concord wa ule mji. Nikawa nimetengenezewa msikiti mkubwa, nikawa nauendesha msikiti hata ibada za tarawehe zile za mwezi wa Ramadhani. Nikawa mimi ndio Concord wa mji ule. Ikafikia wakati sasa nikaona wanafunzi wameelewa, yani wengine wamemaliza masahafu na wengine ikawa wameshika hadithi karibuni 50. Sasa nikaona kwa nini niendelee kukua tu hapa hapa ikiwa nimepewa kitabu tena cha uganga ambapo natibu watu hapa nyumbani nafanya hivi, na uostazi sio kwamba alikuwa unanizuia mimi kufanya uganga. Akasema kwa nini nisiende mjini Dar es Salaam nikaenda nikaendelea kufanya tiba zangu za uganga, maana kule zinalipa zaidi. Nikaona nikajiongeza kwenye akili zangu, nikachukua basi nikaja Dar es Salaam. Lakini kabla sija Dar es Salaam, kule kijijini kuna mzee mmoja anaitwa Shemchafu. Huyu Shemchafu ni mzee ambaye yeye anamiliki majini yenye uwezo mkubwa sana, na ana uwezo kupima akiwa yuko mbali. Yaani anaweza akapima hata mkoa na mkoa kwamba huyu mtu ana nyota fulani, kazi yake ni kitu hii. Kwa hiyo alinipima akiwa yuko mbali, akanifuata. Aliponifuata siku hiyo kaulizia, akanipata pale ofisini kwangu, akaniambia bwana sikiliza, nimeangalia nimekuona wewe uko vizuri sana, lakini nimekuja tupeane ujuzi. Aliingia kwa njia hiyo.
Yaani alikutafuta ili muweze kubadilishana uchawi.
Ni tubadilishane uchawi. Yeye nimpe wa kwangu na yeye anipe wa kwake. Lakini sasa alichonikela kuniambia wa kwake yeye ni mkubwa zaidi. Hali ya kuwa mimi najua kwamba uchawi uliokuwa nao mimi ni mkubwa zaidi, kwa sababu mpaka nafikia wakati kuondoa wale makonkodi wa miji, kwa maana ilikuwa nina uwezo wa kuwa na uwezo mkubwa zaidi, na nikiuondoa konkodi wa mji, kwa maana hiyo nachukua uwezo wake, kwa hiyo nazidi kujiongezea jinsi yani ya kujiongezea level ya uchawi na uganga. Yule mzee alipokuja akaniambia mimi nataka tuongezeane ujuzi.
Nipo na mama yangu nakumbuka, akaniambia twende ofisini kwako. Ofisi yangu mimi ilikuwa iko kwenye msitu fulani. Mbona tukaenda pale shambani, tunafika pale akaniambia mimi nataka nikuonyeshe kwamba mimi nina miujiza. Akachukua kitabu chake cha 30 akasoma Qur'ani, kasoma mnazi ukainama chini. Ulivyoinama chini akachuma nazi tatu ambao ni madafu. Akamenya bila panga. Mkono wake sijui ametumia nini, anamenya yani kufua ile wanaita. Amemenya bila panga, kakata, tukawa tunakula madafu. Umeona? Ule mnazi tulivyomaliza kula akasoma mnazi ukasimama. Akaniambia umeona uwezo uliokuwa nao? Kwa nina uwezo mkubwa sana, naweza nikakubadilisha wewe ukawa maji mara moja. Kaambia okay sawa, na mimi hapa nina uwezo, nataka nikuonyeshe, fumba macho.
Masanja Television, we do gospel.